Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kuweza kumfanya mtu dhalimu aseme ukweli, awe ni kiongozi, awe ni bosi, au awe ni hakimu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo tutaamini Qur'ani tukufu kama ni yenye kutatua kila matatizo yetu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiisoma kwa imani, mambo yetu ni lazima Mwenyezi Mungu anayanyosha, mambo yetu yatanyooka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukienda katika hiyo dua, hiyo dua tunaipata katika Suratul Nisai. Suratul Nisai aya ya 148, aya ya 148. Iwapo utakuwa mbele ya huyo mtu dhalimu, unatakiwa uirudie aya hiyo kwa idadi ya mara tatu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utashtukia huyo dhalimu aseme ukweli kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyetushushia kitabu kitukufu kisiokuwa na shaka. Insha Allah, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.